Kutoka Mombasa sasa tudunde viwanjani. Mbio za UltraMarathon za mwaka huu zitafanyika tarehe 15 mwezi Novemba katika hifadhi ya wanyamapori ya Maasai Mara. Wanariadha 500 wa kike na wa kiume wanatarajiwa kushiriki mashindano haya ya kila mwaka. Mwanaspoti wetu Tony Kwalanda anatueleza umuhimu wa mbio hizi ambazo huvutia wanariadha kutoka kote duniani.
Zaidi ya wanariadha 500 wanatarajiwa kushiriki mbio za mwaka huu za UltraMarathon zitakazoandaliwa katika hifadhi ya wanyamapori ya Maasai Mara. Mashindano haya ya kila mwaka yanatarajiwa kufanyika tarehe 15 mwezi Novemba.
Come run with us, come run in the wild, come experience the Mara, come see what people in the Mara are doing, communities, conservancies, organizations, everyone trying to do their level best to protect these last wild spaces that we have.
Shughuli ya kujisajili ilizinduliwa rasmi siku ya Jumatano kwenye msitu wa Karura jijini Nairobi.
This year we are actually looking forward to support the rangers, and as we are moving to the digital, where we are seeing the digital rangers. So this could actually be a benefit to support the rangers to have the drone training and also buying the drones that the rangers can use in mitigating conflicts in the ecosystem.
Mbio hizi zenye umbali wa kilomita 50 zimegawanywa katika vitengo vya wanaume na wanawake ambao watashiriki katika vikundi ama kibinafsi. Pia wanariadha chipukizi na watoto watapata fursa ya kukimbia.
Nilianza kukimbia last year na nilifurahia sana juu venye tulikimbia tulisaidika sana na tulipata vitu mingi kama Rangers.
UltraMarathon imetusaidia kupata uniform, kupata masomo ya kuwa drone pilots na imesaidia kupata donation haswa wakati wa COVID-19.
Taji la mwaka jana lilinyakuliwa na Jackson Olonana Kiswa upande wa wanaume na Carla Whitehead kwenye kitengo cha kinadada. Lengo la mashindano haya yaliyoanzishwa mwaka wa 2020 ni kuchangisha pesa za kuhifadhi mazingira, kuanzisha na kukuza miradi ya jamii pamoja na miradi ya kuhifadhi wanyamapori. Zaidi ya shilingi milioni 4 zilichangishwa mwaka wa 2024. Tony Kwalanda, TV47, Nairobi.
Asante sana Tony Kwalanda.